Inaendelea ya Gachagua, hii kesi inaendelea ya Gachagua. Narudia kama vile nilivyosema wiki kama moja hivi inaisha, ya kwamba yule ambaye atakaye tangazwa kuwa hakuwa na makosa ama hakupaduliwa kwa haki atakuwa ni Gachagua. Kumbuka mimi si wakili, nikusikia nilisikia katika Bwana, na nikasema hivi kwa wapendwa ya kwamba tuombee jambo hili itendeke kama vile Mungu anataka itendeke. Namba 2, nikaisikia ndani yangu kusema ya kwamba mwaka wa 2027 wale watu ambao watakaingia katika zile viti wako ndani yake today watakuwa kuota, kwa maana wale watu wataingia wapya watakuwa 3 quarter. Number 3, nikarudi nikasema hivi ya kwamba tuendelee kukataa maandamano, ni kwa maana kuna maandamano imeandaliwa hapa nchi na ambaye si maandamano mazuri katika nchi yetu. Kanisa, tuendelee kuombea mambo haya katika jina la Yesu Kristo. Sijui kwa nini nilipoanza kuongea hiyo ninasikia huzuni kule ndani, moyo wangu ukijiuliza ni nani huyo ambaye anaweza kuamua akwamba nitashika apostle mkono. Kama apostle atatokea, ni Mungu atakuwa anatukuzwa ndani yake. Kuombea Mungu, mtazamaji, Mungu akusaidie ukawe mmoja wa kusimama wakati huu. I believe God. Niko na imani na Mungu ya kwamba atatenda kwa utukufu wake kwa jina la Yesu. I believe in the name of Jesus. Aliniambia atatuma mtu, najua atamtuma Sunday. Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu ni Bwana, ananitetea mema, nasikia kumuinua na kumtukuza in the name of Jesus. Nakukaribisha katika program ya siku ya leo, na ili tupate kubarikiwa kwa pamoja, tupate kusikia mwongozo wa nchi yetu, tupate kusikia vile Mungu anataka katika neno lake, na tupate pia kuwa na ile wingi wa kuelewa na kujua kusudi ya Mungu kwa maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Leo sina muda mrefu, kwa hivyo ninatembea haraka haraka. Wale wote ambaye mlikuwa mkinitafuta, namba iko hapo kwa simu, unaweza kuniongelesha. Tuombe, tuamini kwa pamoja na Mungu atakubariki sana. Namba 2, ningetaka kusema ya kwamba Sunday hii ndiye tuko na msango wa kununulia Mungu mahali hapa. Hiyo nitaongea nikimaliza kule mwisho mwisho. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba utasikana na sisi, tutakuwa kubarikiwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja ili tupate kuongea mawili matatu, ni kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya Mungu wetu, na tupate kubarikiwa in the name of Jesus. Pana mama mmoja alikuwa ananiambia na Apostle, unekuwa ukitupatia habari njema ya ufalme wa mbinguni na vile Mungu anataka katika nchi yetu, na akaniambia ya kwamba na niendelee kuendelea pale, na nikashukuru sana kwa sababu yake. Alikuwa pale France na akaniambia anifuata vipindi zetu nyingi tu, na Mungu ambariki sana, kwa sababu amekuwa mtu wa kututafuta, amekuwa mtu wa kukaa pamoja nasi in the name of Jesus. Leo yale mambo niko naye mengi tu, nataka kuongelesha wapendwa juu ya nchi yetu, ni kwa sababu nilikuambia hivi, wakati Mungu ananipatia ripoti huwa napenda sana kuiongea, na ili nipate kuelimisha wengine, tupate kuomba. Kwa maana nilisema hivi, mimi sisemagi kusema tu, huwa ninasema watu waombe. Siwezi nikawa nabii wa wakati wa Agano la Kale. Nabii wa wakati wa Agano la Kale ndiye alikuwa anafikisha tu ujumbe na anasema Mungu anasema hivi, na anatoka na anaenda. Lakini mimi ni sauti ya Bwana iliyekuja katika Agano Lipya, ya kwamba wakati wote Mungu akiongea tunepewa na nafasi ya kukubali ingine na tunepewa na nafasi ya kukataa ingine, mpendwa. Kwa hivyo nikisema hayo, nasema hayo ni kwa sababu najua watu ambao wanayenifuata hapa kwa hii mitandao na watu ambao wanekuwa wakinifuatilia katika mitandao yangu wanepata kujua kwamba niko na mambo mengi sana Mungu anaongea nami kuhusu hasa nchi yetu, ni Kwa sababu kutoka pale mwezi wa 10 mwaka uliopita nilisikia Mungu anenijasiria kwa neema ya kwamba niweze kuongea juu ya nchi yetu na niweze kuongea juu ya wateule. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba utaendelea kubarikiwa na utaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba Mungu yuko hapa kwa ajili yetu na atatubariki sana, mpendwa, in the name of Jesus. Usisime hiyo, usitoke kwa mitandao saa hii, ni kwa maana yale mambo nilikuja nayo katika runinga hii ya Safina TV YouTube, kuna mambo Mungu ananituma nayo kwa sababu ya wapendwa, in the name of Jesus. Lakini kabla ya hayo, ningetaka tu kusema ya kwamba upate kuingia kwa Biblia yako, tuangalie mistari miwili mitatu na ili ipate kutuongoza kwa kile ambaye Mungu ananituma nacho kwa sababu ya nchi yetu na kwa sababu yetu wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kile naweza kusema ya kwamba ni kusema mambo yatakuwa mazuri, ni kwa maana Yesu yupo pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye unaniangalia saa hii na unaingia kwa mitandao saa hii, kaa hapo, ni kwa maana kuna kitu Mungu anakuja kukifanya na kukitenda kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka tuangalie maandiko zetu kwa maana leo naongea juu ya nchi yetu na kanisa, nchi na kanisa. Nataka kuongea mambo mawili kuhusu nchi yetu na kuhusu na nafasi ya kanisa katika nchi. Nataka tuangalie maandiko yetu katika kitabu kile kia Ezekiel 33 verses 6 to 7. 33 verses 6 to 7. Ujumbe wetu ni kuhusu sauti ya nchi ama sauti ya Bwana Kenya. Hebu angalia hapa katika nianjie wapi? Acha niende tu mstari wa 7, nisianjie kule chini zaidi. Acha nianjie mstari wa 7, na niko na imani ya kwamba Mungu ataweza kukubariki. Leo nitakuwa na pati mbili. Nitakuwa na pati hii ambaye ni pati ya neno la Bwana na kuongea vile nchi Bwana anataka iwe. Namba 2, nitaingia na pati ya pili pia vile nikukaribishe siku ya Sunday ukuje tusaidiane, tutafutie Mungu mahali katika jina la Yesu. Nataka tuangalie katika mstari ule ni wa 7 wa Ezekieli, mstari wa 7. Basi wewe mwanadamu, ni mtu anaambiwa hapa, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Kwa nyumba ya Israeli, weka kwa nyumba ya Kenya, maana uongea sana juu ya Kenya. Basi lisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Akina nani? Watu wa Bwana. Mungu anasema ukawape maonyo yangu watu wangu. Huyo ni Ezekieli anepewa na Mungu habari hiyo. Ehe, ukawape maonyo watu wangu. Kitu ya kwanza Mungu akamwambia mtu anaitwa Ezekieli, yasike maneno haya wewe mwanadamu. Nimekuweka kuwa wewe mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Sikiza maneno yangu wewe apostle. Uwajulishe watu wangu awa nyumba ya Kenya yale nisemayo kwa ajili yao. Bible ikaendelea kusema ya kwamba basi lisike neno hili, koguo toya undu uyu kinywani mwako, thĩinĩ wa kanyua gaku, ukawape maonyo yangu, ukamere kana ukamakanie maundu maya. Somebody say amina. Nami niko hapa kwa sababu ya nchi yetu na nchi ya Kenya.
Wakati mwingi ambaye Mungu wakati anapoongeleza mtu wa Mungu kwa njia ile na kwa njia ile ingine, huwaambia ili na okay, huwaambia ili wa change, na tena huwaambia ili wasikie kwa Mungu. Wakisikia kwa Mungu, Mungu ageuze. Wasiposikia kwa Mungu, Mungu pia atende. Nataka kusema hivi, Church of God, ninapoendelea katika ujumbe huu wa siku ya leo, ni kwa maana pale mwisho kabisa nitakuongeleza vile Mungu anaendelea kuongea juu ya ile mambo inaendelea nchini, ya kwamba wakati mwingi Mungu aongei bila kuwa ana suluhisho. Nchi yetu iko na suluhisho. Ni kwa sababu hapa Biblia inasema basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Kuna watu wanawekwa na Mungu kuwa wao ni walinzi katika nyumba yake Kenya, nao ni wahubiri. Na wakati sisi wahubiri tutanyamaza, nchi itapatwa na kadhabu. Ni kwa maana mara nyingi Mungu anatupatia ujumbe sisi wahubiri, nasi pia tunaletea watu wa Mungu ujumbe huo, nao watu wa Mungu wanausukua, na wakikataa kunakuwa na shida. Kwa hivyo wakati sisi wahubiri tunanyamaza, kuna shida. Lakini wakati tunaongea sana sana, kuna kuwaga ni Mungu anaongea sana na watu. Na kwa sababu hatukunyamaza sisi, Mungu ingilia katikati ya maneno yetu na Mungu ulete uponyaji katika watu wa Mungu. Somebody say amina. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa katika kaeria kalikuwa kama kanekaa kijiji. Ni mwaka mingi iliyopita, mwaka wa 2000 I think na 4 pale. Wakati huo kukawa kuna shida ambaye ilikuwa inatokea katika ya kubomolewa vijiji. Nakumbuka miaka ile. Mimi niliota ndoto wakati huo kama miaka kama karibu 20 na kitu imepita, ati nimepiga magoti, na mahali nimepiga magoti ni kama ni usiku, kuna taa inemulika pale chini, na mimi nimepiga magoti nikiombea ile kijiji. Nilipoamuka katika ile ndoto, ndio nikafahamu ya kwamba ile kijiji hata kama vingine vinabomolewa haitabomolewa. Ni kwa maana sisi wana kanisa tukiomba ile kijiji itabaki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa kijiji ya Mtuba kule Wilson. Miaka nyingi imepita tu, ni miaka kama 22 iliyoisha. Hebu sikiza kanisa. Wakati ambapo nilipoota hivyo, nilienda nikaambia kanisa tuombee kijiji kusiwe na roho ya kuipomoa, maana Mungu ananionesa aneweka kijiji katika mikono yetu. Kwa hivyo kijijini yetu haitapomolewa kama sisi tutaomba. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Na kumbuka wakati huo tukafunga na kanisa 1 week, tukaiombea kijiji. Vijiji vilipomolewa vingi sana. Ilikuwa wakati wa Kibaki, wakati ilikuwa kunatengenezwa hii njia ya Thika Road. Na kuambia wakati huo vijiji likapomolewa, lakini yetu ikupomolewa. Lakini ajabu ilipata ile kijiji wakati ilipofika 2009, wakati nilihama ile kijiji nikaenda upande ambao ulikuwa ni wa St. James, upande tu wa Mombasa Road. Hiyo kijiji haikumaliza mwezi. Kulisemekana koti imepita, hata hiyo pia ipomolewe, na ikapomolewa tukiwa tunesaa ama. Kwa sababu ya nini? Wale walikuwa wanasimamia kijiji waniondoka. Hivyo ndivyo sawasawa na nchi ya Kenya. Wahubiri mkinyamaza, nchi yetu itapomoka. Wahubiri tukiinuka, nchi yetu itasimama. Ndio nikasema hivi, leo nimekuja na topic mbili ya kanisa na nchi, vile hufanya kazi. Mara nyingi nchi huongozwa na kanisa. Nchi iliyokataa kanisa, ile nchi inabaki kuwa nchi masikini, nchi isiyokuwa na aina yote ya baraka maishani. Lakini nchi kanisa ilisimama ikaongea, kama saizi tunaongea, unakuta mpaka inasemekana oh, sijui tunakosoa serikali. Tukinyamaza nchi itaharibika, Kenya itachomeka. Lakini wahubiri tukiongea, nchi yetu itasimama. Nilishukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa pale Murang'a, no pale Nyeri, waliongea juzi.
Na wakaongea na sauti kubwa, nikashukuru. Mimi nikisikia kanisa wahubiri wanasikana pale Nairobi wanaongelea juu ya nchi yetu, huwa nasikia mzuri sana. Ni kwa maana ninaonaga kuna watu wanafikiria ile nchi wako ndani, na hii nchi ya Kenya inawekwa vile inawekwa na kanisa. Kanisa ikinyamaza, nchi ya Kenya itakuwa baya. Somebody say amina. Na ndio ninakujaga mara nyingi na ripoti ya kueleza wapendwa, tusimamize nchi yetu. Kwa nini niseme hii? Mungu aliniambia mwaka huu 31st ya kwamba yule atakuwa president wa Kenya 2027, kanisa itahusika sana. Mungu akasema ati atapea kanisa mzigo 2027, na tukaambiwa tuangalie ule upande kanisa itakuwa sana 2027, ati ni kwa sababu Mungu anepea kanisa choice miaka 10. Miaka 5 iliyopita wao ndio walichagua president. Miaka ingine hii 5 inakuja 2027, inaanzia 2027, pia wanepewa na Mungu opportunity waamue ni nani atakuwa president 2027. Na niseme hivi nikiwa hapa, wale mkiona 2027 ule upande kanisa itakuwa inaangalia sana, itakuwa kwamba Mungu anachagua upande huo. Kwa nini niseme hii? Sisemi hiyo kwa sababu mimi ni mhubiri, no. Nasema hiyo maana hivyo ndivyo nilivyoweza kusikia kutokana na Bwana kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi ambaye Mungu anaibariki, anaibariki na mvua, akaibariki na yani tunepewa rutuba ambaye ni zaidi ya gold. Mataifa mengine wanasikiaga kutamania kuwa ni wa hapa Kenya, lakini ikienda vile inavyoenda, angalia, nilikuwa naangalia juzi utafiti ukifanywa katika mataifa yote ya Afrika, katika mataifa yote ya Afrika, Kenya yetu ndiyo iko mbele sana. Na katika mataifa yote ya Afrika, Kenya vitu ndio vinawekwa juu. Angalia kama mambo ya elimu, mashule yetu, serikali ikikosa kulipiza ile kitu, wakikosa kulipa kile wanalipaga, unekuta Kenya tutasomesha watoto. Ni kwa sababu mambo yote ilifanywa biashara imewekwa kule juu zaidi. Angalia mafuta hapa Uganda, mahali tuko na wanapitia hapa wakienda Uganda, ilisemekana ya kwamba Uganda mafuta iko rahisi kuliko hapa Kenya, na mafuta inapita Kenya ikienda Uganda. Hey. Yaani unakuta ya kwamba hapa Kenya kwetu Mungu anatubariki na mambo, lakini ile vile Mungu anatubariki vile vile nchi yetu inakosa kupangwa vizuri na ili isiwe na shida yoyote. Wapendwa, mimi niko na imani ya kwamba tutaendelea kuangalia nchi yetu, na especially wahubiri, tuendelee kuombea nchi yetu, tuendelee kusimama kwa sababu ya mahali hapa tupo, maana tutaachilia nchi yetu iangamie sisi tukiwa. Ni kwa sababu wahubiri mkinyamaza, na nyinyi ndio mlipewa sauti, I am telling you kutakuwa mzuri. Tutembee makanisani mwetu, tupatie washirika wetu makazi ya maombi, tuombee nchi yetu, tusimame kwa sababu ya nchi yetu. By the way, hata hiyo 27 tunaongea vile bila kusema mambo mingi, tunahitaji watu wenye watafanya kazi kwa njia inayostahili. Ni kwa nini natetea nchi yetu hivi? Naitetea maana niko ndani. Naitetea kwa maana najua nchi ikiimarika kanisa inaimarika. Naitetea maana najua kama itakuwa kwamba nchi yetu ikiimarika kanisa inaimarika, utakuta ya kwamba mambo yote ambaye tutahitaji kama wananchi, mambo itakuwa mazuri. Uweze ukaniambia mimi si kiongozi katika nchi. Mimi ni kiongozi katika nchi ya Kenya. Ninasimamia makanisa. Ninasimamia makanisa. Ninasimamia sehemu sehemu 1 2 3. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaona. Mfalme wa nchi anaongozaga nini? Anaongozaga watu. Na sisi kama wachungaji tunaongozaga akina nani? Tunaongozaga watu.
Kwa hivyo unakuta kwamba wakati tunapoongea juu ya serikali, hatuongei kwa maana hatuipendi, tunaongea ili kuwe na change. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mabishop wamekuwa wakishikana na sauti ya kwangu, wakiniambia apostle, sema tu, apostle, ongea. Nchi yetu inahitaji watu wataongea na waongee kweli na wasianguke upande huu na upande ule mwingine. Na ni kweli, maana mimi sianguki upande huu na upande ule mwingine, niko upande wa Mungu. Na wakati wote ambaye ninapoongea, naongea kama jinsi Jehova ananipea kusema kwa sababu ya nchi yetu, Church of God. Nanyi wenye kanisa, simamieni haki. Mabishop, tusimamieni haki pale makanisani. Tusikae kama tunavinyilia Wakristo wale ambaye tunahubiria. Hata Bible inasema ya kwamba waliamrishwa na Mungu kusaidia makuhani washirika. Kwa hivyo usiongee, usifanye vitu mpaka iwe ya kwamba ni kama kila mtu akiwa kanisa ni kama anaenda kwa cell. Na tunafaa kwenda kanisa tufunguliwe, tutendewe na Mungu. Somebody say amina. Wahubiri na wanasiasa, tuangalie kanisa, tuangalie nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kusema hivi, Church of God, hii kesi inaendelea ya Gachagua, hii kesi inaendelea ya Gachagua. Narudia kama vile nilivyosema wiki kama mmoja hivi inaisha, ya kwamba yule ambaye atakaye tangazwa kuwa hakuwa na makosa ama hakupaduliwa kwa haki atakuwa ni Gachagua. Kumbuka mimi si wakili, nikusikia nilisikia katika Bwana, na nikasema hivi kwa wapendwa ya kwamba tuombee jambo hili itendeke kama vile Mungu anataka itendeke. Namba 2, nikaisikia ndani yangu kusema ya kwamba mwaka wa 2027 wale watu ambao watakaingia katika zile viti wako ndani yake today watakuwa kuota, kwa maana wale watu wataingia wapya watakuwa 3 quarter. Number 3, nikarudi nikasema hivi ya kwamba tuendelee kukataa maandamano, ni kwa maana kuna maandamano imeandaliwa hapa nchi na ambaye si maandamano mazuri katika nchi yetu. Kanisa, tuendelee kuombea mambo haya katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, nilikuambia niko na sehemu mbili katika kipindi ya leo. Sehemu ya pili ni ya Sunday, tuko na msango wa kununulia Mungu kiwanja hapa kanisani, na niko na imani Church of God, kuna wale watu Mungu aneandaa kufanya kazi pamoja na mimi, na naomba kanisa safari hii msikubali nifanye kazi hii peke yangu. Na waomba please, wacheni kanisa. Tukiona mtu na tuone mtu huyu ni mtu ambaye anasimamia haki ya Mungu, wacheni tumsupport. Mimi ninasikia ndani yangu nikiwa ninaweza kukuelezaje uelewe, maana naweza kueleza kwa lugha yangu ikose kuunderstandika, lakini ukweli ni naomba Mungu akusaidie uwe mmoja wa kuisapoti kazi hii. Hapa katika uwanja huu, sasa nieleze, tunanunua 2.1. Tuko na kidogo tu tulikusanya wakati wa mwaka huo mwingine, lakini haikutosha kuwa inaweza kuingia kwa agreement ya tulipage pole pole, na ndio nikasema nitaeleza marafiki, wewe na wengine, tusikane, tusaidiane kwa mdogo kwa mkubwa, kwa yule wa kidogo na wa nyingi, tuone kama tutafanyia Mungu, tumtafutie mahali. Mahali hapa kama Mungu atatufanikisha tupate uwanja huu, I am telling you. Na wewe pia utapata uwezo wa kununua ploti kwako. Naongea kama nabii ambaye anayesikia kutoka kwa Jehova, ya kwamba wale watu wengi watasikana na mimi na wale walisikana na mimi mwaka ulio mwingine, tukatafuta kitu tukaweka tukaekeza mahali, na wewe pia ukiwa mmoja, I am telling you, Utapokea urithi wa kupata kwako kwa jina la Yesu. Wacha nikusomea andiko tu nikuache nayo, na kama utakuwa mmoja, naamini Mungu atakutumia. Nataka tuangalie katika kitabu kile kia Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Sura ya 8, Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4 na mstari wa 8. Tunataka kuangalia kama kuna mwanamke aliangalia Elisha akaona ni mwenye mtu mcha Mungu na akaona anaweza kumsupport kwa ile shida aliona akiwa nayo. Kama vile unanikimbiliaga wakati mambo inaharibika, unaniambia Apostle, huyu sema neno. Mimi shida yangu ndio hii sasa, shida yangu kubwa na ile inanifanya nisilale church ni usiku na mchana, ni kwa sababu laiti ingetendeka tu one day one time nijikute ya kwamba nahubiri kwa madhabahu ambaye madhabahu hayo ni nyumba ya Mungu ambaye hakuna mtu anauliza swali, na inajengwa vile inatakiwa kujengwa. Maana huwezi ukajenga nyumba ya Mungu mzuri kama si kwako, maana mwenyewe atauliza swali. Oi, kuna mtu kama huyo? Hebu angalia katika Biblia, tuingie na wewe please, na naomba tu kanisikize kwa masikio ya ndani kama vile huwa unanisikia. Hebu sikiza vile Biblia inasema, mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Sunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Kwa hivyo ni mama ambaye aliyebarikiwa na akona amri kwa serikali. Naye akamturusisa aje ale sakura. Oh my God. Nani huyo ambaye anaweza kuwa na roho kama hii? Ati ana msimu mhubiri wa Mungu, ingia tu ukule sakura, ingia tu. Oh my God. Tuendelee mistari. Ikawa kila apitapo ile njia huingia kula sakura. Ikawa kila wakati akipita katika ile njia anaingia anakula sakura. Mstari wake ni wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, sasa kesi iko hapa. Akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Naomba Mungu nipate mtu ambaye atasema na mtu huyu wa Mungu ni mtu mcha Mungu. Urabashikarimboketeria. Mstari wa 10. Na kuomba tumufanyisie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tukamwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Jehova, naomba Mungu ukapate kusaidia watu hawa. Niko na imani naweza kuwa na mtu ambaye anasema na apostle, nikikusaidia wewe nisimame na wewe, sipotezi. Wakati wa Yesu katika Luka 8 mstari wa kwanza kwenda mpaka pale 4, Mungu alimwekea Yesu wamama watatu wale walijulikana sana na wamama wengine kadha wa kadha ambao aliyemsaidia kwa mambo ya sakura, ambaye ndio walikuwa na muamuza Bwana Yesu, Yesu, Bwana, Bwana, amuka ukule kwa sababu umechoka. Walikuwa, Bible inasema walimuamuza kila wakati apate kula. Naye alikuwa Joan, mwingine aliitwa Susana na mwingine aliitwa hebu ngoja tumuangalie tukimalizia. Huenda ikawa sitaongea hii tena, lakini wacha tu nishike kanisa. Oh my God. Sijui kwa nini nilipoanza kuongea hiyo ninasikia huzuni kule ndani, moyo wangu ukijiuliza, Ni nani huyo ambaye anaweza kuamua akwamba nitashika apostle mkono? Kama apostle atatokea, ni Mungu atakuwa anatukuzwa ndani yake. Kama apostle atanunua ile ploti, itakuwa ni Mungu anatukuzwa. Maana maybe nikiangaliwa naweza kuwa sina quality kamili kweli, lakini kama lile ninalolifanya ni la kwa Mungu, niko na imani ya kwamba kuna mtu anaweza ingiwa na ile inaitwa washa tu nisimame na mtu wa Mungu. Katika Luka 8 mstari wake ni wa kwanza, Bible inasema ya kwamba ikawa baadaye, inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijijini akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Huyo ni Yesu Kristo. Na wale thenashara, yani wanafunzi wake, walikuwapo pamoja naye. Hiyo ni moja. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha, wanawake kadha wa kadha. Sijui kama nina mwanamke hapa kwa hii TV atasema ya kwamba yeye atawekwa kwa record kama vile wanawake waliwekwa kwa record. Oh my God. Biblia inaendelea kusema na wanawake kadha wa kadha waliyekuwa na pepo wabaya na magonjwa akawaponya. Nao ni Mary aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Huyo ni wa kwanza. Mstari wa tatu, na Joan mke Kusa wakili wake Herode, koma wa pili, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Naomba Mungu ukaingie kwa watu wako wakafanye kazi yako. Najua Mungu wa mbinguni, kuna watu utaongelea, kuna watu utatuma wafanye kazi pamoja nami. Huwa ninapatwa na huzuni wakati ninaona kila mwezi lazima tusimame tuambie wanakanisa, oi, tutoe, kwa maana sasa ni wakati wa kulipa mwenye nyumba, ni wakati wa kulipa mwenye kiwanja. Naomba Mungu isiwe sauti ni hiyo, nimeiba miaka mingi. Naomba Mungu kainulie mtu, ukainulie mtu wako, mtu atakayesimama na aseme, Apostle, jambo hili ni letu sasa, wala si lako. Naomba Mungu akanipee mtu wa kusimama katika Bwana. Ni nani huyo aliyeongeleshwa na Mungu? Mungu, najua kuna watu wengi unaweza kutuma Sunday wafanye kazi pamoja nami. Hebu niwaambie kanisa, oh my God, ukiona Mungu anekupea na unepata upendo wa kumpea, wewe unebarikiwa. Si wengi Mungu anepea wanakuaga na roho ya kumpea na kuombea Mungu mpendwa, ukapate kuwa na roho ya Mungu, maana Mungu ndiye mwajilisi wa kupeana. Alisema katika John 3 na mstari wa 16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili wewe uokolewe. Ni Mungu alikubali kutoa kile kilikuwa kizuri sana maishani, na ili niokoke na wewe pia uokoke. Na kuombea Mungu mtazamaji, Mungu akusaidie ukawe mmoja wa kusimama wakati huu. I believe God. Niko na imani na Mungu ya kwamba atatenda kwa utukufu wake kwa jina la Yesu. I believe in the name of Jesus. Aliniambia atatuma mtu, Najua atamtuma Sunday, atatumana Sunday. Yule Mungu nawapea habari zake na ambaye namuona kule mbele maishani ya Kenya, na kona imani atatenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Na kama nimekusosa kwa hiyo, basi unaweza tu kusema msamaha kwa mtu wa Mungu, kwa maana lazima ningeeleza tu, na Mungu najua atatuonekania. Roho yangu iko na machozi mingi ni kwa sababu ya kuona ya kwamba wakati unafika na ninahitaji Mungu. Mungu namuhitaji Mungu aonekane, tupate mahali pake pa kukaa. Nakumbuka wakati moja ili tuhubiri kwa Safina TV ile ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa tunahubiri hapa Kenya mzima. Hata hao vijana tuko nao najua walijiunga na mimi kwa sababu waliniona kwa TV miaka ile. Nilisukua Prado ambaye nilikuwa ninaipata ikiwa tu mpya mpya, hata sikumaliza nayo miezi 5, nikaitoa kama dhabihu, na ili nihubiri watu wafikiwe na neno Nairobi mzima. Watu waliokoka, watu walimjua Mungu. Oh my God. Nikaambia Mungu, kama ungekuwa unanipea kitu kingine kama kile na kitoa sasa, tunapata mahali pa kuabudia Kristo, kwa sababu kama tutajenga nyumba ya Mungu kama vile Bible inasema katika wakati wa mtu ambaye anaitwa Suleimani, alipoimaliza nyumba ya Mungu akapata uwezo wa kujenga nyumba ya kifalme. Baadaye Mungu akamtokea katika usiku akasema, leo ninaiona nyumba hii uliyoijenga tu, ninasikia maombi uliyoombea nyumba hii, macho yangu, presence yangu na neno langu sitakaa katika nyumba hii. Watu wakikimbia wakiwa na shida katika maishani, waponee katika nyumba hii. Ni nani huyu atasema nitamjengea Mungu mahali pake pa kumwabudia, pa kuabudiwa Mungu wako ule ambaye unampenda? Niliweza kuelewa juzi, watu wanasemaga wanampenda Mungu, lakini ni kama wajawahi kubalia wanampenda kweli na kumpenda na vitu vyao. Unaweza kupea yatima, sikatai. Unaweza kupea watu wenye shida, sikatai. Unaweza enda shuleni ulipe fees yote ya watoto ambaye katika shule mzima, sikatai. Lakini kwa Mungu je? Na ndiye kutatupatia matendo heaven, utaweka hazina ya mbinguni kitu gani? Yesu akasema, mahali moyo wa mtu uko, hapo ndipo na hazina iliyoko. Niko na imani Mungu atakubariki sana in the name of Jesus. Amen. Wacha nikuombee. Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninemlete mpendwa huyu mbele zako my Father, nikisema Mungu wetu, Baba yetu, wewe mupeleka sauti ya watumishi kwa watu wako, naomba hii sauti kafike kwao, wakaiobei nchi yao na wakasimame katika nchi yao. Na Mungu, niko na imani the name of Jesus utawapigania watu wako my Father. Sitasahau ile kazi ulinipatia ya kukumbuka shida watu wako wanaweza kuwa wanapitia, iwe ni shida ya kazi, iwe ni magonjwa, iwe ni amani imekosekana kwenye familia, iwe my Father ni shida ya aina yote, na kuomba kama kuhani wako ukasaidie wapendwa hawa, wabariki my Father, waliyekosa kazi waipate ile kazi, biashara iliyerudi chini, onyesha mkono wako, waliopingwa na setani maishani na kuomba ukaondoe hiyo roho in the name of Jesus. Asante kwa sababu ya uponyaji wa Kristo Yesu uliosuka na kutenda kazi katika maisha ya wapendwa hawa. Ukabarikiwe na ukainuliwe mpendwa, na ukatendewe makubwa kwa jina la Yesu Kristo, na kuomba siku ya leo, na hata Mungu napata kuamini. Amen. Niseme hivi, Church of God, ile case inaendelea ya Gachagua hata leo Thursday. Mungu alisema yeye ndiye atakaye ibuka kuwa mshindi Gachagua, wala hiyo kesi itatupiliwa mbali. Namba 2, Mungu akaninena juu ya 2027, wale watu watakaye kuwa wenye kupata viti watakuwa kuota ya wale wako ndani saa hii. Na namba 3, na kuombea Mungu mpendwa, ukapokee neema ya kiteua maishani. In Jesus name. Shalom.